Kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja.
Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame.
Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja.
Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote. Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote.
Popote tulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Kwa pamoja tutashinda. Popote tulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Kwa pamoja tutashinda.
Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa, wala asiye nacho asiyeweza kutoa. Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma. Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa, wala asiye nacho asiyeweza kutoa. Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma. Nashukuru sana. Vijana oye! Vijana oye! Nani mwenye nguvu? Akisema vijana oye atakaza mkono. Vijana oye! Vijana oye! Kwanza nawashukuru sana kuweza kufika. Niseme asante sana, lakini pia kuniruhusu kusimama hapa mbele yenu kuzungumza na ninyi vijana. Mimi kwa wale ambao hawanifahamu, nani alikuwa kwenye mkutano wangu wa kwanza nilipofanya KARAMSINGI mwaka jana? Nashukuru sana. Ni baraka kubwa uliwapokea nyie wakati wetu. Mimi kwa majina naitwa Agnes Kumba, mzaliwa wa hapa Kilimanjaro, huwa najiita mtoto wa vijijini, naishi vijijini huko Juu. Kwa uelewa nilipanda basi kubwa nikiwa labda na miaka 15 naenda kidato cha 5.
Mimi ni mtoto wa kijijini, najivunia hilo. Lakini pia nimekuwa pia na safari ya maisha pia ambayo imenileta katika hili wazo la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Na hili wazo tulilizungumza sana siku tuliokutana mwanzoni, si ndio? Kwa nitaenda haraka haraka kidogo, lakini na pia mengine tutaendelea kufahamu huko kwa kufuatilia. Mungu ameshatubariki, tuna YouTube channel, lakini pia kipengele kikubwa ambacho nilikuwa nimependa kukutana na makundi na ndicho nilifanya kwa wale wengine ni kwenye kile kipengele cha kuwezeshwa. Nilipenda kupata mawazo ya vijana kwamba wanawaza nini, yaani kwamba wazo hili sijataka kulipanga mimi, nimetaka nifanye kile kitu ambacho ni kweli ni uhitaji wa vijana. Na hii sababu yake ni kwa sababu hili wazo sio kwamba ni la kwanza au mimi ndo wa kwanza kusema wazo tusaidiane vijana, hapana. Kumekuwa na NGO, vitu vingi mpaka vipo mpaka makanisani, si kweli jamani? Lakini mimi nikasema kwa sababu wimbi la umaskini hali ni ngumu, lipo, ni kweli lipo. Na hali ya vijana ukizunguka vijijini huko inakatisha tamaa. Wamekata tamaa, hawaoni njia, na pia hatuwezi tukawalaumu wao kama vijana. Lakini tunajaribu kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni ya kuwatia moyo zaidi, waweze kutoka waliko, waweze kuboresha maisha yao, waweze kurudisha zile talenti zao ambazo Mungu amewapa, waweze kuishi pia maisha, tuweze kusaidiana katika hilo. Kwa hiyo hili wazo la vijana kujiwezesha, nilifanya utafiti kwa kuzungumza na vijana, na nilichogundua, kijana hahitaji pesa kama mtaji, lakini kijana anahitaji pesa kama mtaji, lakini mtaji wa mwisho. Na hili vijana wengi walilizungumza sana. Kuna mmoja hata juzi akasema, dada, kama ikitokea hebu tupeni pembejeo, vitendea kazi, usitupe pesa. Kwa nini? Wanawoga pia. Kwa hiyo mimi nikasema ili tumsaidie kijana, hebu tuende naye katika kile anachohitaji. Na kikubwa ni uelewa. Nimesikiliza pia kuna kijana alifuga kuku. Baada ya wiki 6 wale kuku wakapata ugonjwa ule kwenye macho wanavimba mavitu meupe. Walikufa. Yaani kuku akipata ugonjwa ukiwa hujagundua nini cha kufanya, wanaweza kufa wote kwa wakati mmoja. Yule kijana hakuthubutu tena. Kuna mwingine aliniambia alilima matikiti, kuna ukanda una mfereji wa Sanya, mahali ambako ukisimama unaona ndege zinaruka kule Kia kule, huwa wanalima sana kule. Yeye alilima matikiti, lakini anasema alikosa pa kuuza. Matikiti si yanaharibika. Kwa haya yote na mengine mengi yalinifanya nikawaza tunahitaji kitu cha kwanza katika mchakato wa kumjenga kijana aweze kufikia hatua ya kujitegemea. Ndio hapo ili wazo la kusema kijana kujiwezesha, kijana kuwezeshana na kuwezeshwa likazalika. Kwa nini? Kwa sababu wewe kwanza mtu akisema kijana kujiwezesha, si kuna kitu kinaingia akilini lenyewe limebeba kujielezea. Kwa mfano nikisema kijana kujiwezesha, hebu mmoja anisaidie, unaelewa nini? Moja tu, yani kijana kujiwezesha. Yani mtoto hata ukisoma kwenye bango, kijana kujiwezesha, nini unaelewa kwa haraka? Karibu.
Kujikwamua kwenye hali yoyote bila kushikwa mkono na mtu, yaani yeye mwenyewe kujiwezesha kwa namna yoyote, aidha kiuchumi na kwa hali yoyote, kutoka kwenye step ya kwanza kwenda kwenye step nyingine.
Ndio. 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 Nashukuru. Kwa hiyo tukisema kijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa, ni maneno ambayo kijana anaanza kupata maana ya kile kitu wazo limebeba nini. Kwa hiyo Agri-Connect Tanzania limebebwa na hilo wazo kuu, kumsaidia kijana kuweza kujisaidia. Kwa hiyo tukasema kijana kujiwezesha. Kwa hiyo tumsaidie kwanza huyu kijana aweze kujiwezesha, aweze kufikia uwezo wa kuwa na ile nia kwamba nahitaji kuona maisha yangu yakifanikiwa, na uchungu na maisha yeye mwenyewe kwanza. Kwa hiyo tumsaidie kwanza katika kipengele hicho, ili hata kama akibuni kitu chake cha kufanya kweli atakifanya, bado tuwe naye katika hilo pia.
Kwa hiyo ndio hilo wazo, vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa, limebeba kile ambacho kinatakiwa kiingie kwenye ukisema kuwawezesha vijana, vijana wanaweza wakatokeza wote. Waga wanafikiri labda kuna dola mtu anakuja kupewa basha basha, si ndio? Akili ya vijana wengi. Sasa kujiwezesha, tumsaidie, kwa sababu ile hata ingekuwa hivyo, kungekuwa na muujiza wa namna hiyo, kwa mfano, bado isingemsaidia kijana, haiwezi kumsaidia kijana kama hajajengewa akajitambua akaelewa kwa nini ni vizuri alafu hata huku kwingine kuna vijana wakasema, dada, tunahitaji pia kuelewa namna ya kutumia pesa, kwa sababu kijana shilingi 2000 inatosha kijana kuwa chakari sasa hivi. Kuna vitu sijui wanatumia vitu gani, 2000 tu. Sasa kijana huyu na akili ile ile, kabla hujambadilisha uwezo wa akili yake akafikiri sawa sawa, bado hata ukisema umwezeshe na amini mimi hatawezesheka. Kwa hiyo tumjenge kwanza kijana ajitambue, aelewe. Kwa mfano kijana anaelewa pombe, anaelewa kabisa hata kula hali. Ukienda huko vijijini, kwa mfano kama kuna Mchaga hapa anajua nikisema mbora, sehemu zenye mbora. Kwa mfano ukienda huko Marangu, Rombo, Kirua, kule ni sehemu ambazo mtu anaweza akaishi hata miezi 5 hana shilingi mfukoni na asilale na njaa. Lakini kule ndio vijana hawana afya, hata hawawezi kula kwa sababu wameshajikita zaidi kwenye mambo ya ulevi, mwili hauwezi tena hata kula. Kwa hiyo kwa nini kijana anafanya vile? Kwa sababu kuna kitu kichwani anatakiwa kiingizwe, aelewe, ajithamini. Kijana akielewa alivyo wa thamani, hatachezea ujana wake, hata haribu afya yake. Kwa hiyo tunajaribu tuweke hapo sawa, tushirikiane na vijana kupaweka hapo vizuri, ili sasa kijana hata iwe sasa unawezeshwa kwa uelewa na hata kama unawezeshwa kwa resource kama pesa, basi iweze kweli kukujengea maisha, utoke hatua moja kwenda nyingine. Isiwe tena ni kitanzi unawekewa kwanza kukimbia kimbia kukopa hivi na hivi. Hatutaki kijana akopeshwe pesa afu akakope za kurudisha. Tunataka tuwe naye bega kwa bega ikamsaidie, kwa sababu lengo la Agri-Connect Tanzania sio kutoa mikopo. Hiyo sio lengo. Lengo ni kumjengea kijana uwezo wa kutambua kwa nini ni raha, ni vizuri kujitegemea. Lakini sasa ameshajiwezesha, ameshaelewa cha kufanya, abaki pale. Ndio sasa tukasema tuweke ka program ka hiyo mikopo, lakini hilo sio lengo kuu. Si ndio jamani? Sasa wazo la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Mi naona niende moja kwa moja kwenye kipengele cha kuwezeshwa, kwa sababu huku kwingine information tutazipata tu na tulizipata kwa kina. Mmesikia hata hapo nilikuwa nazungumza, hiyo ni documentary itaandaliwa vizuri, itaenda YouTube kwa ajili ya kijana kuendelea kuelewa, aweje sehemu ya hili wazo tuweze kusaidiana. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kipengele cha kuwezeshwa. Tunajaribu kujenga hisia. Tumeshajiwezesha, tumeshawezeshana, tuko kwenye kikundi chetu, tumeendelea kupata elimu. Agri-Connect Tanzania tutakupatia mwongozo. Mwongozo huu ni elimu vitendo, na elimu vitendo itatusaidia kwa sababu vijana wanauelewa tofauti tofauti, wana namna tofauti tofauti ya kuchukulia vitu. Kwa hiyo elimu vitendo, kuna vijana wako kijijini hawajapata hata elimu, lakini wana nguvu, wana afya njema. Akielewa tu namna ya kuzalisha kitu kwa usahihi, maisha yake yanabadilika. Kwa hiyo elimu vitendo itatuunganisha, itatujenga, na elimu vitendo iko kwa sisi wenyewe. Kwa mfano mimi Agnes nimefanya nini? Nimewahi kujaribu labda kufuga kuku, kilitokea kitu gani? Nilifanikiwa au sikufanikiwa? Yote ni majibu, yote yana elimu. Na mwingine, wewe labda umelima kitu vitunguu, nini kilitokea? Sasa elimu hiyo, mwongozo tutakaokuwa nao wa makundi ya vijana utatokana pia na uzoefu wa vijana sisi sisi, kwa sababu uzoefu wetu uko tofauti. Kuna expert wa vitu, kuna mwingine amekifanya. Yaani elimu hiyo itatusaidia kuliko kitabu cha miaka 20 kilichoandikwa miaka 20 kinachokuelezea kilimo cha vitunguu. Hali ya hewa imebadilika, kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo elimu vitendo, sasa hivi mimi nafuga kuku, nawapa dawa gani ugonjwa huu ukitokea? Tuko utandawazi, madawa ni mengi, kila kitu kiko kwa wingi. Kuna vitu vinafaa, vingine Vingine havifai, lakini vyote viko sokoni. Sasa wewe kama wewe ukisimama mwenyewe utajuaje kipi sahihi? Si ndio? Lakini tukisimama pamoja kuna vitu tutashirikishana, kuna faida nyingi. Pia kuna fursa nyingi nchini na hata nje, lakini tukiwa kwenye makundi ambazo siwezi kwenda Agnes kama Agnes nikapata zile fursa. Kuna tatizo kubwa la wale watu wafanyabiashara wakati. Mkulima wa Tanzania anapata shida sana. Nilifanya utafiti kwa project ambayo itaanza mwezi wa 12 au Januari. Ni project kubwa ya kujenga storage za mahindi hapa Kilimanjaro, wataanza na vijiji. Shida kubwa ya mkulima, hata sisi tutakapoingia kwenye miradi ya kilimo, labda ya ufugaji na hata mingine, wazo halitamlazimisha kijana uwe tu kwenye kilimo. Kile kitu unafurahia kufanya, ukikibuni, kiweke vizuri, tushauriane, tusonge mbele. Lakini wale watakaokuwa kwenye mambo ya kilimo na kadhalika, shida kubwa ya mkulima huku, tunalima, tunavuna, lakini mahali pa kupeleka pia, wale wanaovinunua hapa katikati, unakuta nguvu kubwa inaingia kwenye uzalishaji tofauti na unavyopokea. Jasho lile halirudi. Ni shida kubwa inafahamika kitaifa, kimataifa. Kwa hiyo tunajaribu kuona tupunguzeje hizo shida za namna hiyo. Angalau hata kama hautaimaliza, lakini unapoingia kwenye uzalishaji, uingie ukiwa umeshaelewa kukifanya kwa usahihi, ili ukifanye katika nguvu kidogo ya usahihi na upate kwa wingi, kuliko kukifanya bila kuwa na uelewa nacho mzuri. Unaweka nguvu nyingi sana, lakini pia hakikurudishi kwa ile nguvu. Afya zinapotea, iko hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuweka mazingira ambayo yatatusaidia katika nyanja au vipengele vya namna hiyo. Sasa hapa kwenye kuwezeshwa, KARAMSINGI vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa, tumeshakuwa na kikundi, si ndio? Kwa wale ambao hawakuwepo, hebu mtawasiliana. Kaka pale alikuwepo, huyu alikuwepo, pameshakuwa na kikundi. Labda kili yumba yumba kwa sababu vijana pia wanapenda maendeleo ya usiku mmoja. Hebu jiambie, sipendi maendeleo ya usiku mmoja. Kwa sababu tusipojiambia, yani kijana kwa mfano wazo lilikuja, anatarajia kesho, yani anadhani kwamba wewe Agnes umekaa tu nilo wazo uje tena na kesho, uje tena na kesho. Anasahau kwamba hata hilo wazo lina mchakato wake, lina maandalizi yake. Kwa hiyo akiona miezi imepita hujatokea, anaona huyu ameshapotea. Sasa isiwe hivyo, si ndio jamani? Tukiingia sasa hii kuwezeshwa, tumeshakuwa na kikundi. Labda niwaombe kwamba katika kile kikundi, sijui labda mnaweza tukashauriana kwamba tufanye nini, tufanyeje, tupate uongozi kwanza, tupate balozi. Mimi napenda awe balozi ambaye nawasiliana naye mimi moja kwa moja, ili kusiwe na ile yani kitu chochote. Kwa mfano mkikaa kile kikao cha kwa wiki mara moja, kuna mambo mnazungumza, mtatumia ule mwongozo, lakini pia kuna mahali mtajiongoza wenyewe mnavyoendelea kukua, kujadili mambo ya msingi ya ujasiriamali, si ndio? Tukijadili kwa mfano masomo 10 ya kilimo, mkajadiliana masomo 10 ya ufugaji, wote kwa pamoja, mkajadiliana labda masomo 10 ya elimu ya ujumla. Lazima baada ya hapo kijana atakuwa na uelewa ambao utampa uwezo mkubwa wa ubunifu. Utaanza kugundua, aha, kumbe bamia zinafaa kulimwa, kumbe hiki kinafaa hivi. Kwa hiyo ile ndio hali ya ubunifu kijana anayokuwa anatakiwa, tunajaribu tunatamani kumjengea. Kwa hiyo badala ya kwenda kukaa huko mitaani, kuhengi huko, kulewa, kufanya nini, hata wale mnakuwa mabalozi, mnawaambia jamani, habari ya mjini ni hii. Kila siku ya Jumatano tunakutana mahali fulani, tunazungumzia maisha yetu na namna ya kuyaboresha. Kwa sababu matatizo mengi ya vijana kwanza ni ya kitabia, ya kiroho na ya kisaikolojia. Wakipata suluhu ya hapa kifikra, akafikiri sawasawa, hata haya ya kiuchumi watayatatua, yatakuwa yamepata mwanzo mzuri. Kwa sababu ataanza kuna vijana na uhakika watasema, dada, wala sihitaji unisaidie kitu chochote, mimi nitapambana, kwa sababu kuna kitu ameelewa. Kwa hiyo tupitie huo mchakato wa hapa. Kwa mnapokutana, mimi nitapenda yule balozi atanipa ripoti. Kwa mfano, Vijana wanaweza wakauliza maswali ili wazo hatutalielewa kwa siku moja au kwa mkutano kama hivi peke yake. Ni process. Kwa hiyo pale mtakapokutana kunaweza kukaa na maswali ambayo hamna majawabu, kiongozi wenu yule hana majibu. Ndio maana napenda mimi nipate update kutoka kwa yule balozi wenu kwamba mlikaa, hichi ndio kimefanyika, mko hatua hii, kuna maswali yaliulizwa, kuna maswali yatahitaji majibu ya kitaalamu kuendana na kile ambacho mmesoma. Hivyo ndivyo tutajipatia elimu. Kwa hiyo Agri-Connect inaandaa pia wataalamu. Tuna mtaalamu labda wa kilimo na ni wafugaji wa kuku, wa samaki, wale ambao wana interest ya kufuga samaki, vilimo tofauti tofauti. Greenhouse ni kilimo ambacho sasa hivi kinalipa sana. Wataalamu wa vitu kama hivyo, kwamba tunachotaka ni elimu vitendo, lakini elimu ambayo sio kitu serious sana, yani unakichukulia serious kwa maana ya kunoti. Wakati mnakutana, naomba kila kijana awe na daftari lake, liandike tu vijana kujiwezesha, kuwezeshana. Kila mkikutana nenda nalo, mkidiskasi kitu cha muhimu kinoti, kwa sababu ukija kuanguka kwenye mradi wa kile kitu utakuwa umeandika vile vitu, utarejea. Kwa hiyo itaweka uelewa na hali ya kuendeleza kile tutakachokuwa tunakifanya kwa ukubwa zaidi na kwa ubora zaidi, si ndio jamani? Na pia kwa kujengea kijana uwezo wa kujitegemea. Notebook yako saa mnakutana kuandika, kijana ana uwezo wa kuinunua. Uongo kweli? Lakini ukiingia kwenye mradi unahitaji mashine ya umwagiliaji, pale unaweza usiweze kununua mashine ya umwagiliaji. Kwa hiyo mimi natamani kwamba kama kijana ana uwezo wa kuwa na pesa 5,000, 2,000, 1,000 ya kuona nina umuhimu wa kuandika hichi kitu na akasimama, ndio mwanzo wenyewe wa kujitegemea. Kwa hiyo ukifanya kile unachokiweza, usichokiweza ndio tutasonga. Lakini hata unachokiweza ukikiomba, ukikisaidiwa, tutakuwa tunakunyima haki yako ya kukujengea kujitegemea. Na lengo ni kijana aweze kujitegemea, si ndio? Mimi ni kijana kama wewe. Kwa hiyo sitarajii kijana awe na matarajio sana kwamba kuna hiki kuna kile, hapana. Kwa sababu huwa na swali hili, kijana wewe kama wewe una baba, una mama, una shangazi, una mjomba, una shehe wako, una padri wako, una mchungaji wako, una rais wako wa nchi yako, una mbunge wako, una marafiki. Kuna ambaye amewahi kuja akakuletea bahasha labda ina milioni 2 akakwambia chukua. Yaani katokea tu akakuletea. Yupo. Kwa hiyo vijana ninapozungumza nao kwenye hili wazo ni kwamba nataka usiweke matarajio, yani kama vile kuna kitu cha kuletewa. Nataka uweke matarajio kwamba kwa mfano hata ili wazo tusipolileta si maisha yataendelea. Lakini linapokuja ni kitu kinaongezeka kwenye maisha yetu, kwamba hata ukikaa sasa ukapanga kwamba unajua mimi ni hapa Karamsingi, mzee pale ana shamba, hebu nianze kulima mboga zangu niwe nauza, si ndio? Ukiwa unabuni kile kitu chako, kunakuwa kuna tumaini kwamba aha, kumbe naweza kuwashirikisha Agri-Connect Tanzania na wakanipiga tafu kwa njia, kwa utaratibu ambao wanao. Hicho ndio kinakuwa kimeongezeka. Lakini ile akili ya kijana kuona kwamba sasa kuna wazo limekuja kuweka matarajio hivi, hapana. Tuchukuliane kwamba mimi nimeanza ili wazo hivi kama mimi unavyoniona, na mpaka sasa hivi nalifanya katika mimi kupambania, yani mimi kama mimi, tuseme kama tuendelee kuliombea, kwa sababu ikiwa ni kupata labda kuomba hata hizi si wanasema donation hizi, huwezi kuomba kama haujaandikisha hicho unachokifanya kikawa official, si ndio? Hii imeandikishwa mwezi wa 8, na hivi tunavyofanya ni kwamba tutakapokuwa tunaanza kufanya kitu, wale watu wanaosupport hivyo vitu wanaangalia pia nini kimefanyika, si ndio? Kwa hiyo huku unavyoona tunafanya ni effort ya huyu mtu. Na nataka hilo mlielewe kwa kina kabisa kwamba likatufundisha kwamba mambo yanawezekana. Kwa hiyo hapo kwenye kipengele cha kuwezeshwa, ule uongozi wenu na ile system yenu ya kipesa, ndio sasa mikopo midogo midogo kutoka Agri-Connect Tanzania itapitia pale ili uongozi wenu uweze kuwasimamia, si ndio? Sisi tutadili na ule uongozi wenu, hiyo itatusaidia kuweza kufikia vijana wengi zaidi, si ndio?
Kwa hiyo mimi ni mkutano huu una lengo hilo. Kwa hiyo sifahamu mnaonaje hilo wazo. Makundi mengine wametoa mawazo, makundi manne ambayo yametangulia kwenye mkutano huu ambao ilikuwa tufanye tarehe 2. Ilikuwa tarehe 2, alafu kukatokea kwamba nilichelewa kutoka mkutano mwingine ikafika usiku. Nisamehe hiyo siku. Kwa hiyo ilikuwa agenda ni hiyo, tukubaliane kwamba wengine wamekubaliana na ikaonekana ni jambo jema. Sasa niwaulize, je, kwenu ni jambo jema pia kwamba ili tuwe na mfuko wetu, tuwe na uongozi, lakini tuwe na system iko kama vikoba, lakini ile haitavunjwa kwa mwaka, ile itaendelea, itakuwa ya moja kwa moja. Na ile pale ukikopa wewe, ukirudisha ile riba kidogo itaingia pia kujaza ule mfuko wa kikundi, kwa sababu hatuko kibiashara, tuko kumjenga kijana. Lakini kumjenga pia ndio ukimpa mkopo na yeye anapata kuwaza. Tunarudi pale pale kwenye lengo la mindset changing, kubadilisha mtazamo wa kijana aweze kuwaza chanya, aweze kuwaza sawasawa katika kujenga maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa na ule mkopo ukaambiwa labda baada ya muda huu unatakiwa urudishe. Kwa hiyo tunakuguide uweze kuzalisha kile kitu unachozalisha na uweze kupata faida na uweze kurudisha. Ukiurudisha uende kwa mwingine, na wewe unaweza ukakopa ukaendelea kujiimarisha. Ndicho tutakachokifanya, lakini kwa kupitia huo uongozi na hiyo system ya vikoba. Kama kuna mtu mwenye wazo juu ya hapo kukubaliana au wazo la tofauti na hicho, naomba nimpe nafasi ya kusema.
Nadhani hata mnapoishi nyumbani kule mnaona sisi wakina mama tunakimbia na vikoba, eh? Mnaona tuna vikundi vya kina mama na vile tunaweka tunakopeshana, maisha yanafanya nini? Yanakwenda. Sasa mkipata mtu msipothubutu, ina maana kwamba mnampotezea muda na vijana wa sehemu nyingine watafaidika. Kule njia panda wako vijana walioanza mwaka jana nimeona wamefaidika mwaka huu. Wako wengine wako kule Chekereni, wako kule Omboni, wako sasa sisi ambao mtoto ni wa kwetu, yaani mwana wetu, lakini tunabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kuanzisha vile vikoba wala sio kitu kikubwa, ni nyewe wenyewe mkubaliane kwamba tuchague uongozi, sisi tutakutana kila Jumamosi, labda kila Jumamosi kila mtu aje na shilingi ngapi? 2,000. 2,000 mara 10 si ni shilingi ngapi jamani? Si 20,000. Sasa ile 20,000 mkija mwezi mwingine mkakusanya 20,000 nyingine si shilingi ngapi? 40,000. Kuna mwingine alikuwa anahitaji dawa ya kuku, ana kuku kweli lakini wameugua. Akasema basi nikopesheni hapo 10,000. Nikamwambia hii 10,000 utaturudishia na riba ya 2,000. Ile 2,000 ikirudi si mnaweka kwenye mfuko na ile hela anarudisha. Kwa hiyo mnakuwa, ina maana mtakuwa nini? Pole pole. Lakini kama hamtakubali kuanzisha kikundi, hakuna mtu anaweza kukubali kukupa hela wewe mwenyewe kwa sababu hana uhakika na kile kitu unachoenda kukifanya. Lakini kama mkianzisha kikundi mkaandika, sisi wawili hapa tunafuga, sisi watatu hapa tunafanya shughuli fulani, mkatembeleana kwenye ile miradi, mkapeleka taarifa, mimi nadhani tutafaidika. Lakini mkikaa kimya sasa, ina maana huyu aliyoko hapa ataona hawa vijana wa hapa KARAMSINGI jamani, hapana. Mjiunge muanze. Mbona sisi tunacheza vikoba? Mimi na kikoba tunachezea hapo nyumbani kila mwezi. Mwaka wa 6 mtoto wangu amekwenda chuo kwa kuchukua hela kwenye vikoba 815,000. Nikalipa hela ya chuo. Hajapata mkopo wala sina wasiwasi. Lakini najua naweka, nakopa, nalipa kwa uaminifu, naendelea kukua. Miaka 6 mimi nimesomesha watoto wangu academy bila hela ya kukopa kwa mtu yoyote. Nakopa kwenye kikundi, nalipa kwa uaminifu, ile riba napata ile faida, naendesha nini? Maisha. Sasa kwa sababu wa nyumbani ni wa nyumbani, mkianza nyie atakavyowapeleka sio sana anavyompeleka mtoto wa kule Chekereni au kijana wa kule Chekereni, kwa sababu anajua hawa ni wa kwangu. Kwa hiyo mjipange, msiache hii fursa. Mtaacha ataenda mwezi wa ngapi wa 12 anaweza akaja hapa mkasikia kule Chekereni amejenga tenki, sijui amesaidia vijana kufanya, afu mkaanza kusema ah, yule mtoto wa mwalimu kundi bwana alituacha hapa. Lakini kumbe ni nyewe wenyewe mmefanya nini? Mmemwacha. Na sidhani kwamba kuna ajabu gani. Kwani watu wawili wakajishika wakasema banda letu hili tuweke kuku zetu hapa, tuanze mradi. Mkakutana hata Jumamosi au Jumapili, ni ratiba yenu. Mkaandika. Mtu mwenye nanila akafanya naye mawasiliano akatuambia bwana, vijana wa KARAMSINGI sio hamwezi kuwabeba wote kwa lazima.
Lakini mkaanza 10, wale walioko nje wakaona mmesimama, watakuja.
Mm. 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 Mm.
Na ile hatua ya pili wakaona, kumbe wamekopesha hela sasa hivi huyu ameanza kufanya kitu hiki kikubwa.
Mm.
Ningejua na mimi ningeingia, anakuja. Lakini huwezi kulazimisha vijana wote.
Mm.
Lakini kuna mwingine anakaa pembeni anaangalia. Anaangalia sasa, kumbe naye anasogea.
Mm. Mm.
Lakini mloko hapa leo nilitamani msiondoke bila kuanza hicho.
Mm.
Hata kama mtakuwa wawili wawili, mmoja mmoja, lakini mwe mnakutana sasa. Mara moja kwa wiki au mara moja mara mbili kwa mwezi kwa makubaliano yenu. Na hicho kikundi chenu mnaikaje hela, na kama ni mtu anakopa anakopaje, ili na yeye atakapokuwa anapata zile taarifa anawarudia. Tofauti na mkiondoka tu hapa leo na yeye kesho ataondoka. Akirudi mwezi wa 12 hamna jipya wala la zamani, mtakuja kusikia tu pembeni. Sababu si lazima mfanye huu mradi watu 10, lakini mnakuwa kikundi kama sisi tunavyokuwa vikoba. Mtatuona saa 10, wengine hapa zahanati, wengine kwenye mawe, wengine nyumbani kwa watu. Si mnatuona? Ndio unavyoanza. Mimi nadhani mkishindwa nyie, mimi nitamuomba huyu arudi kwa akina mama.
Naomba wazo, naomba wazo. Marahaba. Mimi nina wazo. Nafikiri vijana wanahitaji kulelewa kwa sababu vijana wanaogopana. Ni ukweli. Nasema labda anaweza kawa 10. Tumpe Joakimu hela, si ndio? Tunamwogopa Joakimu. Si ndio? Wengine nasema tumpe Godi, tunamwogopa Godi. Lakini ushauri wangu ni kwamba vijana kweli mshikane, mkesha kuwa mmeshikana, mtafute walezi wa kuwasimamia, mkiwa kwamba ni wazazi wenu. Baada ya nyie kuwa mmejiunga kikundi na mkawa kwenye vikundi vidogo vidogo, labda watu wawili watatu, lakini kwa ujumla wenu mchague watu wawili wa kuwasimamia nyie katika kuondoa ule wasiwasi wa kusema kwamba nikimpa fulani hela atazidokoa hapo kutokana na hali ngumu na ukata wa vijana. Au mnasemaje? Nyie wazo langu ndio hilo, ili kujenga ule uimara wenu, muwe na mtu wa kuwakemea. Mmeelewa hapo? Muwe na mtu wa kuwashauri kwamba tufanye hivi. Msisimame nyie kama nyie mnaterereka kwa sababu namesema mwingine anachungulia. Hapana, mtafute mtu wa kuwakumbatia, kuambia wanangu tufanye hivi, tuende hivi. Wazo langu ndio hilo.
Asante.
Sasa linakuja tabu pale mahali pa kutengeneza hii system.
Mm.
Nafikiri elimu bado hawajaielewa vizuri.
Ndio.
Kwa mfano, labda tuchukulie Mr. Jakimu pale labda ni mfugaji wa kuku, alafu mwenzake pale ni fundi ujenzi.
Ndio. Ndio.
Hao ni watu wawili wako tofauti, kila mtu ana mradi wake.
Ndio.
Sasa wanapotaka kutengeneza kile kikundi, nafikiri elimu ya kuwasaidia ili waweze kufanya ile kazi kwa pamoja ndio inaleta shida.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Jakimu sasa atachukua hela kwa ajili ya mtaji, kwa ajili ya ufugaji.
Ndio. Ndio.
Yule kijana mwenzake pale yeye ni fundi, atataka hela kwa ajili, atataka awezeshe kwa ajili ya ufundi.
Ndio. Ufundi wake, ndio.
Sasa zile naona kwamba kimtazamo, naona kama kutakuwa kuna changamoto kwenye hilo kama hawatapewa elimu zaidi ya nini wafanye ili waweze kufanikisha ile zoezi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ni
Na lingine ninaloliona kwenye system ya vijana, unaweza kukuta labda kijana na kijana linatengenezwa na tatizo lile la uaminifu kati ya mtu na mtu.
ndio. Ndio.
Leo mimi labda kijana fulani anaweza akachukua mkopo, wakachukua ule mkopo kwa ajili ya kusapoti mradi ambao tayari upo.
Mm. Ndio.
Yule kijana bahati mbaya akashindwa kuwa uaminifu, kwa hiyo ina maana analeta doa kwenye kile kikundi kizima cha watu labda watatu au wanne.
Ndio. Ndio.
Labda hapo mwezeshaji ungejaribu kutoa elimu vizuri kwamba hao watu wenye miradi tofauti wanaotaka kujoin pamoja
Ndio. Ndio.
wataweza kusaidiwaje.
Sawa.
Poleni za saizi. Kubwa, shikamoni. Poleni, poleni sana. Na pia niwapongeze, unajua kuitikia tu mwito wa kuja hapa maana yake mmeamua, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri sana vijana kama vijana, mwanzishe mfuko wenu, mfuko ambao mtakuwa mnasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Si unajua maana vijana kuwezeshana. Manake huyu akiweka, huyu akiweka, manake kijana ukiwa na tatizo ni rahisi kukopa kwenye huo mfuko. Na pia vijana kama vijana si mnafahamiana. Maana kupitia huu mfuko kama mtu akiwa na tatizo, labda ana shughuli yake au ana biashara ambayo anataka kuanzisha, maana yake kupitia mfuko ambao upo, sikia watakuwa wanaweka hisa, inawezekana ikawa kila wiki, maana yake mtu atakuwa anakopa labda mara tatu ya hisa zake. Kwa hiyo kupitia huu mfuko ni vizuri sana mkaanzisha kwa lengo la kusaidiana. Na pia Unajua katika kikundi sio kwamba mtu ndo anakopeshwa, manake ule mradi ambao umeanzishwa ndo unafanyaje, unakopeshwa. Kwa sababu inawezekana labda wewe labda unataka kuanzisha biashara yako ya kuku au duka, kile kiwango ambacho kinahitajika pale kuanzisha ile biashara ndio kinachohitajika. Kwa hiyo nawasihi sana vijana, kama tumeamua kujiunga kwenye vikundi, basi tufanye zile shughuli au biashara kama ni kilimo ambazo kweli zinaonekana, ambazo hata mtu akija kuziangalia hivi atasema kweli kikundi cha hapa kimesema, kimeamua, kinaweza. Kwa hiyo natamani sana tuonyeshe shughuli au biashara ambazo zitakuwa na lengo la kutuongezea kipato. Na pia inawezekana upo katika kikundi kama kikundi pia huko baadaye mnaweza mkawa mnafanya biashara zenu au mnafanya shughuli zenu kwa lengo la kuinua kipato, kwa sababu naamini kikundi chetu kitakuwa ni endelevu, sio kama vile vingine ambavyo tunaviona mtaani. Si mnavionaga mwisho wa mwaka sijui wanavunja, wanaanza upya. Natamani kikundi chenu kitakuwa ni endelevu, maana hata mwisho wa mwaka mtu ana tatizo, manake tunakuwa tunaendelea. Manake kuendelea tukianza sio kama tutakuwa sifuri, tayari tunakuwa tuna kitu. Na kupitia kikundi pia sisi tutakuwa tunabuni miradi mbalimbali. Pia tunawashauri sana tuwe tuna ile kitu cha kuandika vitu ambavyo tunavifanya. Kama wewe ni unafuga, tuwe tunaandika, tunatunza hata zile kumbukumbu. Mfano nimetumia dawa hizi, nimetumia gharama hizi. Hata ikifikia kile kitendo cha kuwezeshana, tuweze kujua kwamba tunawezeshanaje. Lakini pia mimi ni washauri sana tuchague siku ambayo tutakayokutana, tuamue, tunasema tunaanza kikundi kama vijana, mwanze kuwekeza hisa, muwe na mfuko wenu ambao mtakuwa mnawezeshana. Wangapi wanakubali jamani? Vizuri sana. Wote tunakubali eh? Basi tuchague siku ambayo tutakutana, tutaamua thamani ya hisa iwe shilingi ngapi, tutachagua siku gani ya kukutana na muda gani ili tuanze sasa. Unajua jambo zuri alihitaji kesho, linahitaji sasa hivi. Vijana natakiwa tuamue. Si unaona hata kwenye sekta labda za fedha, kukopa mkopo ni kazi. Na mnaonaga watu wanavyokuja kubambuliwa labda na mabenki au hizi taasisi za fedha, sijui zipo nyingi, si mnazifahamu eh? Si mnafahamu mama jinsi gani wanavyohangaika eh? Lakini kama vijana tukaamua tukawa na mfuko wetu, tukawa tunajiwekea, hatutakuwa na sababu ya kwenda nje kukopa, kwa sababu sisi kama sisi tutakuwa tunawezeshana, na endapo kama Agri-Connect itusaidia, maana yake itatuwezesha. Kwa hiyo tunahakika kama mfuko wetu utafanyaje, utatanuka. Kwa hiyo tunatamani tuwe na kikundi ambacho kina nguvu, yaani kila hata mtu mtaani akisema kile kikundi pale Karamsingi, aseme kikundi cha Karamsingi iko vizuri. Yaani mfano kama wewe ni mama umeondoka nyumbani unakuja kwenye kikundi, hata familia iseme kweli kile kikundi pale kweli kinasaidia. Kwa hiyo kikundi ambacho kinaona mbele, tujadili mambo ambayo kweli yanaona mbele. Kama tumeamua kuwa wafugaji, tutafundishana kuhusu ufugaji kuku, kama kilimo kuhusu kilimo na mambo mengine.